Kulingana na familia ya mwanafunzi huyo ikiongozwa na mamake Evelyn Mudogo, msichana wake ambaye ni mwanafunzi katika shule moja ya kibinafsi darasa la 7 alitoweka baada ya shule kufungwa kutokana na janga la korona na baadaye kupatikana mafichoni na jirani yake kwa jina Nelson Mandela.
Huyu mtoto ni miaka 15 ambapo alikuwa last year alikuwa 7. Saa hii alikuwa anaenda class 8, lakini sasa huyu mwanaume amemchukua sasa hata asikii kitabu ni kitu. Amewacha uniform, amewacha vitabu. Mtoto nimetembea naye hata nimejaribu hata kwa shangazi.
Maombi yetu tu ni serikali tusaidie huyu mtoto arudi, alikuwa mwanafunzi, arudi aendelee na masomo yake. Na huyo kijana ni mtu ambaye ako na watoto, alikuwa na bibi yake.
Evelyn anasema kuwa kwa sasa wawili hao wanaishi kama mke na mume baada ya kutengana na bibi zake wawili, na juhudi za kutaka wawili hao kutengana zimeambulia patupu, huku jaribio lake kutaka akamatwe na maafisa likisalia kitendawili.
Anaingia straight mpaka hapa. Ananielezea unanishika kwa sababu ya huyu msichana, lazima nimuoe. Nipe msichana. Nikajifungia kwa nyumba na msichana. Akakuja paka kwa dirisha ya bedroom. Sasa huyu mtoto wangu ni bibi wa tatu. Anataka awe bibi ya tatu. Amtoeme watoto tena amtube huko ambapo amemwachisha masomo.
Mtoto wangu tu nataka arudi kwa shule asome, na ninaomba serikali mtusaidie, na nikimpata nitamchapa kiboko.
Sasa anaitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu na ile ya Watoto kushirikiana kumnusuru msichana huyo kutokana na ndoa ya mapema.
Serikali mnisaidie, sina nguvu, sina nguvu na sina nguvu zangu zimeisha. Nataka mtoto arudi aende kwa shule.
Kwingineko kwenye kijiji cha Lwahupa eneo bunge la Navakholo, msichana mwenye umri wa miaka 7 anauguza majeraha baada ya kunajisiwa na mwanamume mwenye umri wa miaka 34 na kumwambukiza virusi vya ukimwi.
Waliuliza mtoto, mtoto anasema Baba Kapusi anapika mimi huku, anaonyesha huku.
Kulingana na majirani ni kwamba mshukiwa ambaye ni jirani yao alimuita mwathiriwa nyumbani kwake na kumtendea unyama huo.
Mtoto akaingia, kuingia na akafunga mlango. Sasa alikapeleka mtoto ndani ya nyumba yake kwa kitanda, akamwambia mtoto, toa nguo.
Alimdunga kijiti mahali pa kukalia.
Viongozi mbalimbali kwenye kaunti hii wamekashifu vikali vitendo vya wanaume kuwanyemelea watoto wadogo, hasa wakati huu ambao wanafunzi wako nyumbani kutokana na janga la korona.
Kuna wasichana wengine wamebakwa, wengine wameenda kuolewa. Mimi nahimiza wazazi, jamani, angalia mahali mtoto wako yuko.
Visa sawia vimedaiwa kuongezeka katika kaunti hii msimu huu ambao wanafunzi wako nyumbani, huku wazazi wakitakiwa kuwa waangalifu. Caroline Obwamu, Runinga K24, saa 1.